Nimnukuu Ibn Batuta. Ibn Batuta katika maneno yake maarufu anasema, tutakapokufa msitutafute kwenye makaburi yaliyonakshiwa. Kwamba ukienda kaburini unakuta makaburi yamewekewa vigae, yamepambwa kwa nakshi mbalimbali, ili kujua kwamba huyo aliyelala hapo alikuwa na nafasi gani katika dunia. Kwa hiyo anatuhusia kwamba tusiwatafute kwenye makaburi yaliyonakshiwa, bali tuwatafute katika vifua vya watu. Tutakapoondoka katika ulimwengu huu, tumeacha alama gani katika vifua vya watu? Watu wanakuzungumziaje baada ya kuondoka kwako? Shekhe wetu Shekhe Mbega ameeleza namna ambavyo almarhumu mzee wetu alivyoweza kuacha alama na atakavyobaki kwenye mioyo ya watu baada ya kuondoka. Kwa riziki aliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliitumia mali yake kuwagusa watu wa kada na aina tofauti tofauti. Wako viongozi wengi hapa wa chama na serikali ambao na wao kwa nafasi zao, ametajwa mzee Mwanri hapa, mzee wa Toronto, hayupo leo Tabora, lakini ana alama ameiacha hapa Tabora ambayo haiwezi kusahaulika. Nimemwona kaka yangu mkuu wa mkoa wa Mwanza mzee Saidi Mtanda, alikuwa hapa kama mkuu wa wilaya nadhani Wakaliwa, leo ni mkuu wa mkoa. Kwa nafasi yake anaweza akawa aliacha alama kwenye wilaya na anaweza pia kuacha alama katika mkoa wa Mwanza. Ndugu zanguni, nasaha zangu fupi kwenu nyote ni kila mmoja katika maisha aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja kwa nafasi yake aliyopewa, iwe ya kisiasa au ya kidini, aache alama itakayoishi katika mioyo ya watu. Tupo matajiri wa aina tofauti tofauti, kwa mali alizowajalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, acheni alama itakayoishi katika mioyo ya watu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Hizo zilikuwa ni nasaha fupi ambazo zimetolewa na Sheikh Msafiri Kitumbo kwa niaba ya Waislamu wa Shinyanga na Waislamu wote ambao waliotoka mikoa mbalimbali. Zitoshe. Sasa hivi namsimamisha Sheikh wetu wa mkoa ili aweze kuongea nasi. Naomba utulivu uchukue nafasi, utulivu upatikane ili tuweze kumsikiliza Shekhe nini ambacho anatueleza katika msiba mkubwa huu wa mzee wetu Mzee Nassor Hamdan. Shekhe wa mkoa, hii ni nafasi yako ya kusema. Tunakukaribisha, karibu sana uongee na hadhira, lakini pia ufikishe na salamu za Mheshimiwa Mufti juu ya msiba huu mkubwa wa mzee wetu Sheikh Nassor Hamdan. Tafadhali mashkuran maajuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Mheshimiwa Waziri Masauni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mstaafu Bwana Aggrey Mwanri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Bwana Saidi Mtanda, inuka Saidi Mtanda watu wakuone bwana. Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya ya Tabora, Mheshimiwa Jaji Adam Mlimbi, hawa nawataja wasimame. Naam, tayib. Mheshimiwa Jaji Amuri, Mheshimiwa Mwenyekiti CCM wilaya Kumredi Katete, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa Kumredi Nkumba, Saidi Nkumba, simama, wengine kutoka mikoa mingine wakufahamu bwana. Waheshimiwa mashehe wote tuliohudhuria katika msiba huu mkubwa, pia tunaye Mheshimiwa IGP mstaafu mzee wetu Omari Mahita, Mheshimiwa Mongera makamu katibu CCM Bara, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera, na wale ambao tutakuwa tumewasahau katika kuwatambulisha, lakini katika msiba huu tumefikwa na watu wengi wa namna mbalimbali, wa nyadhifa mbalimbali, wa hali mbalimbali. Ndugu zangu wote tuliohudhuri katika msiba huu, maneno sisi ya kusema hatuna, kutokana na uzito wa msiba na hali jinsi ilivyo. Tabora tuna misiba miwili. Msiba wa kwanza ni huu wa leo wa mzee wetu Mzee Hamdani, lakini pia tuna dada yetu aliyekuwa mbunge Munde Tambwe, naye amefariki, nadhani mazishi yake yatakuwa kesho. Jana nilikuwa nakwenda Dodoma, sasa nikafungua kwenye simu nikakuta shekhe kwenye grupu letu la msikiti wa Ijumaa bango la msiba wa mzee. Basi nikasema nifike na kukwenda, lakini nigeuze. Mtu wa kwanza kumpigia alikuwa ni mzee wetu Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana. Akasema yeye mimi nitakayoyasema ndo maneno yake, lakini akamtuma mwandishi wake maalum Sheikh Harith Nkussa, njoo huku bwana. Harith Nkussa amekuja kushiriki mazishi kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, naye ameingia leo asubuhi, ametoka jana Dar es Salaam kuja kuwahi mazishi ya mzee wetu. Ni vyema utoe salamu, lakini huyu ndio mwandishi wa Mufti Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Bwana Harith Nkussa, wasabai Waislamu.
Naam, sio Waislamu tu lakini wote waliohudhuria hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni hiyo tu, wa shukrani.
Ndugu wote tuliohudhuria katika msiba, Mheshimiwa Mufti anatoa pole kwanza kwa Mheshimiwa Medi ambaye ndio mtoto mkubwa wa marehemu na ndio mkurugenzi wa kampuni ya NBS. Mheshimiwa Mufti anatoa pole sana kwako na familia nzima, lakini Mheshimiwa Mufti anatoa pole kwa wanatabora wote kwa misiba mikubwa iliyotufika. Kila aliyekuja katika msiba huu, ima kwa kipando, ima kwa mguu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hatua za kuja atulipe thawabu na hatua za kurudi Mwenyezi Mungu atufutie madhambi. Ndugu zangu, hii hadhara tuliyokuwa nayo leo hapa, tunakuja kumsindikiza mzee wetu. Hii hadhara ina mambo mawili tu. Yaani mzee katika kuishi kwake kwenye maisha ya dunia ametengeneza mambo mawili makubwa ambayo leo katika hadhara yanaonekana. Mambo haya anasema Abu Darda radhiallahu anhu katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, anasema awwala ma yudha'u fil mizani yawm al-qiyama husnul khulqi wa sakha. Haya mambo mawili ndiyo mambo ambayo mzee wetu ameyafanya katika mkoa wa Tabora na amewaathiri watu wote wa kada zote katika mkoa wa Tabora.
Kwanza alikuwa na tabia njema kwa watu, husnul khuluqi. Alikuwa habagui mtu yoyote wa namna yoyote wa jinsia yoyote. Alikuwa mshauri, alikuwa mtoa nasaha, alikuwa muongoza njia kwa watu wa Tabora. Watu wote tumeguswa. Lakini pili, alikuwa mkarimu. Sema awwala ma yudha'u fil mizani yawm al-qiyama husnul khulqi wasakha. Jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakauliweka katika mizani siku ya Kiyama, jambo la kwanza ni tabia iliyokuwa njema. Amesema Sheikh Mbege al-hadithi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Alikuwa anaishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema, ndio leo mzee wetu imemfikisha hapa. Lakini wasakha, na jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu ataliweka katika mizani siku ya Kiyama kabla ya hesabu ni ukarimu. Mzee alikuwa mkarimu, kila mmoja alimsaidia namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimwezesha. Wao Mungu amewakirimu kuwapa nafasi ya kumiliki usafiri, wana mabasi na kadhalika. Kila msiba wa Tabora mabasi yao yalihusika. Kila harusi ya Tabora mabasi yao yalihusika. Kila shughuli ya dini ya ndani ya mkoa na nje ya mkoa usafiri wao ulihusika. Haya ndiyo maisha, na sisi tuliobakia hapa tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hatima iliyokuwa nzuri, lakini kadhalika atupe ukarimu. Wako watu Mungu amekirimu mali, lakini mali zao ni fitna katika umma, ni fitna katika jamii. Lakini mzee wetu Mungu alimkarimu kumpa mali na akampa moyo wa ukarimu, akawa anasaidia watu. Sheikh Medi, wewe umefiwa bwana, umefiwa na ndio mkubwa wa familia na ndio mkurugenzi wa taasisi. Tuzidi kukusisitiza tu, unayafahamu mwendo wa marehemu mzee wetu usiuache. Mwendo wa kwanza, khaliqin nasa bi khuluqin hasani, ishi, endelea kuishi na watu kwa tabia iliyokuwa nzuri, endelea. Lakini wasaha na ukarimu kadhalika uendelee nao. Haya mambo tunajua mafamilia makubwa yenye mali yana misukosuko mikubwa. Mwenyezi Mungu awasimamie katika kuishi na kuelewana, ili mradi tuweze kumstiri mzee wetu na kumfanya mke wetu mzee wetu akae katika kaburi yake salama usalimini. Hizi mali ndugu zangu Waislamu zina fitna kubwa. Kama ilikuwa ni mali ambayo mzee ameiacha kwenye familia na Mwenyezi Mungu akaleta itifaki kwenye familia wakaelewana, mzee kule chini anapata raha mustarehe. Na sisi tunaamini jinsi alivyo Mheshimiwa Medi na ndugu zake, tunategemea mzidi kuonyesha sura ya mapenzi kwenye familia yenu na maelewano yenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepusheni na kila namna ya mtihani na matatizo. Jambo la mwisho, tuna wabunge pamoja na mbunge mwenyeji Bihawa Maifunga naye yupo hapa. Yote hii inaonekana ni namna gani athari ya mzee imewaingia watu wa Tabora na wasiokuwa watu wa Tabora. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, Mufti anazidi kutoa pole na anatuombea subra na dua nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe,
Nimerudia.
kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Neno zuri shekhe, mukhtasar mujaz, lakini lina athari kubwa. Naamini hadhira imeelewa. Mimi nimesema na wewe umeongezea namna gani mzee wetu alikuwa.
Na sisi tunatamani kwamba siku yoyote Mungu akipenda kutuchukua basi tupate neema hii, lakini huipati hivi hivi, unataka uitengeneze ukiwa hai. Mzee alitengeneza kwa ghali, kwa thamani, kwa juhudi, alipigana kuweza kuwaleta watu hawa, na leo natija tumeiona. Inshallah, baada ya hapa, upande wa mashehe kwa kipindi hichi naomba wapate maji, watulie kidogo. Sasa tuigeuze maiki, tuna waheshimiwa wengi, hatujapata kuzika mazishi ya mtu mwenye hali kama mzee Nassoro Hamdani, wakafika watu wengi wenye nafasi zao katika mamlaka za serikali na chama kama leo. Naona bado wanaingia wakubwa katika ulinzi na usalama wanaingia hapa. Kwa hiyo tunasema serikali yote ipo hapa. Ndugu yangu katibu wa chama mkoa, naomba sasa ni nafasi yako uweze kuogelea katika kuwatambua ndugu zetu waliofika hapa, lakini pia dakika zako sasa hivi tuna saa 7 kasoro, na unajua sisi ni watu wa ibada, kwa hiyo tunakupa dakika hizi kama 10 na kidogo uzitendee haki. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wafiwa wote, ndugu naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade John Mongella, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tabora, ukiwaongoza wenye viti wote, na kwa sababu ya itifaki ya muda wetu, ili kuokoa muda, naomba sasa wenye viti niendelee moja kwa moja kuwatambulisha wenye viti wote ambao wamefuatana mwenyekiti mwenyeji wapunge mkoa, wenye viti wa mikoa na wenye viti wa wilaya. Nimemwona mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga, asante sana mzee wangu, asante sana. Mwenyekiti wa Meatu wa CCM Meatu, asanteni sana waheshimiwa wenye viti. Lakini nitambue pia uwepo wa mkuu wa mkoa mwenyeji ndugu yetu Paulo Matiko Chacha akiwakilishwa na mkuu wa wilaya ya Kaliua, lakini akiwaongoza waheshimiwa wakuu wa mikoa yote waliopo hapa. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, tafadhali. Asante sana, asante sana Mheshimiwa RC wa Mwanza. Lakini nitambue pia uwepo wa viongozi wengine wa serikali ambao wapo. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mazingira, Muungano, Mheshimiwa Injinia Masauni. Asante sana Mheshimiwa. Lakini nitambue pia uwepo wa mkuu wa mkoa mstaafu Mheshimiwa Mwanri. Asante sana mzee wangu, tumekutambua. Nitambue uwepo wa Jaji Mheshimiwa Adam, Jaji wa Mahakama ya Rufaa ya Tabora. Asante sana Mheshimiwa Jaji. Lakini nitambue uwepo wa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya chama chetu taifa wote walioko mahali hapa. Waheshimiwa waneki, tunawatambua sana sana kwa majina yenu. Nitambue kipekee sana uwepo wa waheshimiwa viongozi wetu wa dini, na kipekee nitambue uwepo wa Mheshimiwa Shehe wetu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Omar Mavumbi. Asante sana. Nitambue uwepo wa jaji wa mahakama ya rufaa Jaji Amori. Nitambue uwepo wa viongozi wengine wa dini waliopo. Nafahamu tulikuwa na Mheshimiwa Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Tabora Mwadhama Protas Rugambwa.
Na viongozi wote ambao wa dini naona wanapunga mikono kule, tunawatambua sana. Waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa mashehe, wote tunawatambua. Na niendelee kutambua pia wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na wilaya zote walioko hapa. Nitambue waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa huu wa Tabora, nimewaona wasimame, waheshimiwa wakuu wa wilaya. Kipekee sana nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wetu wote wa mkoa wa Tabora. Waheshimiwa wabunge mkoa wa Tabora wameongozwa na mwenyekiti wao Mheshimiwa Mama Margaret Samuel Sitta, wametoka wote kule Dodoma kwa ajili ya kuja kuungana na sisi, tunawatambua sana, na pia wakiongozana na mbunge mwenyeji Comrade Hawa Subira Mwaifunga. Tunatambua sana uwepo wenu. Lakini pia tutambue uwepo wa makatibu wengine wote wa chama. Comrade Pili kutoka mkoa wa Tabora, Pili Agustino, tunatambua uwepo wako. Lakini kwa itifaki ya muda wetu naomba itoshe kusema nimewatambua wote wananchi wenzangu wa Tabora. Asalamu alaikum. Nimalizie kwa samahani sana, nimalizie kwa kutambua uwepo wa mkuu wa jeshi la polisi mstaafu Mheshimiwa IGP Mahita. Asante sana baba yangu. Lakini pia wa mwisho nitambue uwepo wa Comrade Luteni Jenerali Wine John Kisamba, ni balozi mstaafu. Natambua sana uwepo wako baba yangu, asante sana. Ndugu zangu, kwa itifaki ya muda, mimi nimesimama hapa kwanza niungane na wenzangu wote kuwapeni pole sana kwa msiba huu mkubwa. Lakini la pili, nimesimama hapa kwa ajili ya kukaribisha itifaki ya viongozi wa chama na serikali kwa dakika hizo ambazo nimezipewa, na kwa hivyo naanza kwa unyenyekevu na kwa haraka kama ifuatavyo. Tunaye mwakilishi wa Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wa maji. Tafadhali ufike, hutaongea, utakabidhi salamu zako. Asante sana. Atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Engineer Masauni. Tafadhali sana, kwa dakika isiyozidi moja, tafadhali sana. Mwakilishi wa Mheshimiwa Aweso afike kwa ajili ya kukabidhi. Mheshimiwa, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba niungane na familia ya marehemu mzee wetu Mzee Nassor kwa kuondokewa, kwa kuwapa pole kwenye msiba huu mkubwa. Ndugu yangu Mohamed, kama kaka na kiongozi wa familia hii, kupitia kwako naomba nichukue fursa hii kukupa pole sana kwa msiba mkubwa, na msiba si wako peke yako, ni msiba wetu sote. Mzee Nassor alikuwa ni mzee wetu sote. Sifa nyingi zimezungumzwa hapa, ikiwemo na Sheikh mkoa na wengine waliotangulia, sina haja ya kujirudia, lakini mimi nataka niseme jambo moja kwamba yaliyozungumzwa na mimi ni shuhuda. Mnaweza mkaona tofauti ya umri wangu mimi na Mzee Nassor ni kama baba yangu kwa kiumri, lakini naweza kusema itapata. Kwa hiyo yaliyozungumzwa hapa na mimi ni shuhuda, na hii inadhihirisha kama ambavyo waliotangulia wamesema kwamba wema wake unadhihirishwa na mjumuiko wa watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali waliokuwepo hapa. Nimekutana na watu kutoka maeneo mbalimbali hapa leo, ni uthibitisho wa wema wa mzee wetu. Hivyo basi kilichobakia sasa ni kumwombea dua mzee wetu. Mwenyezi Mungu amjalie safari yake nyepesi, amjalie kaburi lake iwe sehemu ya bustani ya peponi na isiwe sehemu ya mashimo ya moto. Na sisi tujalie mwisho mwema na familia ijalie moyo wa subira katika kipindi kigumu. Nawashukuru sana kwa fursa hiyo. Mimi na rambirambi nitamkabidhi ndugu yangu Mneki. Asante sana katibu.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Waziri Injinia Masauni kwa salamu hizo za upendo. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama chetu cha Mapinduzi, kwa ruhusa yako naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Fatuma Mwassa yupo katika umati huu, lakini wageni wengine wengi wanaendelea kuwasili, kwa hiyo tunaendelea kuwatambua kwa kweli kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Sasa wasilisha salamu za Mheshimiwa Aweso.
Asalamu alaikum. Jamani, awali ya yote nitoe pole kwa ujumla. Hii pole ni ya wanatabora wote, tumeondokewa na mzee wetu. Mheshimiwa Aweso amepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana na amenituma nije nifikishe hizi salamu kwa watu wote wa jamii ya Tabora. Alitamani sana kufika, lakini kutokana na sauti nje uwezo wake hajaweza kufika. Nitoshe tu kusema machache. Mheshimiwa Aweso, mimi nimekuwa ni shahidi ratiba zake zote za kuja Tabora, kitu cha kwanza ilikuwa ni lazima aje aonane na mzee. Ilikuwa mwezi kuongea na Aweso, ratiba ya kwanza aje amuone mzee amsalimie. Kwa mheshimiwa akasikitika sana, na kwenye hili yuko pamoja na sisi wana Tabora, na lambilambi yake nitaiwasilisha kwa wahusika. Asanteni sana na pole ya wote.
Asante sana kwa salamu hizo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso. Na kutokana na itifaki yetu ya muda wetu, sasa tunao waheshimiwa. Asante sana. Salamu nyingine tutaendelea kuzipokea. Sasa naomba nimepata taarifa kwamba Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ameshafika. Na sasa lakini kwa itifaki ya muda wetu tuko na waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine akiwemo Mheshimiwa Saidi Mtanda, ndugu yetu mpendwa wetu. Tafadhali nikukaribishe sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa ufupi sana, na baada ya hapo basi tutaendelea na itifaki ya mkabidhi sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naungana na wengine wote ambao wametangulia kutoa salamu zangu za pole kwa niaba yangu, lakini pia kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza, na nimeongozana na wazee viongozi wa ibadhi na wazee mashuhuri kutoka Mwanza. Naomba msimame. Shehe wako hapa na mwenyekiti wetu wa ibadhi yuko hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuungana na wanatabora kumsindikiza mzee wetu. Mimi ninakumbuka nilipata uteuzi wa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza nikitokea hapa Tabora nikiwa mkuu wa wilaya ya Urambo, lakini siku nimepata uteuzi ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nilikuja kufuturu na mzee hapa nyumbani na niliombea dua nyingi sana, na siku hiyo hiyo nikapata uteuzi wa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza wa Mara. Kwa hiyo ninatoa salamu nyingi kwa familia, kwa ndugu yetu Mohamed, lakini pia niungane na wengine wote kumtakia asante.
aweze kutoa salamu fupi na kukaribisha uweze kuzungumza na hadhara hii. Aidha, nitambue uwepo wa Mheshimiwa ndugu Hussein Bashe, tafadhali karibu sana. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu viongozi wetu wa dini wote mlioko hapa, ndugu naibu mkuu wa chama chetu, ndugu zangu viongozi wa serikali mlioko hapa, ndugu zangu waombolezaji wenzangu, hapa yamekwisha semwa mengi na yachukuliwe hayo yaliyozungumzwa kwamba ndiyo maisha ambayo aliyaishi mwenzetu, mzee wetu. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, naomba nitumie nafasi hii kusema kwamba mwenzetu aliishi katika mazingira yaliyo mazuri kwa chama chake, kwa serikali yake, lakini vile vile kwa jamii. Kwa sababu ya muda, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niendelee kutoa pole, lakini tuna rambirambi hapa. Rambirambi ya kwanza ni ya Chama cha Mapinduzi, rambirambi ya pili ni ya waheshimiwa wabunge wa mkoa wetu wa Tabora. Nitawasilisha kwa ndugu yetu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa anayewakilisha mkoa wetu wa Tabora, ambaye vile vile ndio mtoto wa marehemu. Kwa sababu tunaye kiongozi wetu hapa ambaye amekuja kwa niaba ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile ndiye atakayekuwa anawasilisha salamu za Chama cha Mapinduzi. Naomba nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa na unyenyekevu, kwa sababu ya muda, nikukaribishe uongee nasi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Naibu Katibu Mkuu, karibu.
Assalamu alaikum. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Ahmed Nassor ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu, tunakupa pole sana kwa niaba ya familia. Wewe kama mjumbe mwenzetu wa halmashauri kuu, lakini kumbukwe mzee wetu marehemu alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu vile vile, lakini amekuwa ni mtu maarufu kwa maana ya kuwa mzee mshauri, lakini muhimili wa chama kwenye mambo mengi. Kwa hiyo chama kimepata pengo kubwa la mshauri na viongozi wetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu Balozi Dr. Asha Rose Migiro kwa bahati mbaya ameshindwa kuja, amenielekeza nifikishe salamu za chama za masikitiko ya kumpoteza mzee wetu. Na sisi tunajua taratibu, mjumbe wa halmashauri kuu anazijua, tutawasilisha rambirambi za chama na chama mkoa kwa maelekezo kitaendelea kushirikiana na mjumbe wetu wa halmashauri kuu na familia kukamilisha msiba huu kwa heshima zote zinazostahili za kwa utaratibu wa familia na chama chetu. Basi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kupata mapumziko yenye heri mbinguni. Asante.
Ndugu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, ndugu zetu, viongozi wetu wa chama, sasa tumehitimisha jambo letu kwa uzuri kabisa. Tunawashukuruni waheshimiwa kwa nafasi zenu na kile mlichokitoa rambirambi. Mwenyezi Mungu nanyi akulipeni kila la kheri, na tunaomba kila mmoja miongoni mwetu apate husnul khatima, mwisho uliokuwa mzuri, mwisho mwema, kama ambao mzee wetu, dalili hii kwa maelezo ya Mtume Muhammad, mzee wetu min ahli aljanna au min ashabi aljanna. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa amina zetu athibitishe kufikia kwake katika nafasi hiyo ya pepo. Baada ya kusema haya, Kinachofuata, Waislamu wote waliokuwa hapa wote tutakwenda kujiandaa kwa ajili ya kusali, na baada ya hapo, na subirini kidogo. Naam, ni kweli kabisa, man asda ilaykum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tajidu fad'u lahu, yoyote ambaye atakufanyieni ihsani basi mpeni mukafaa, na kama hamna muombeni dua. Shekhe mwenyewe muhusika mfiwa na ndio kaka wa familia ambaye ni mneki wa mkoa wetu wa Tabora, Mohamed Nasoro NBS, atakuwa na neno la kushukuru kwa mukhtasar kwa ajili ya ndugu zake waliofika hapa. Tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yoyote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini kipekee na kwa mapenzi makubwa nimtakie rehema na amani kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu, kwanza kabisa nianze kwa kutambua viongozi wetu wa dini wote kwa ujumla wao, huku itifaki zao zote kwa nafasi zao nikiwa nimezizingatia. Lakini nitambue kwa dhati kabisa uwepo wa viongozi wetu wa chama tukiongozwa na naibu katibu mkuu wa chama chetu kaka yangu Mongella. Nakushukuru sana kwa kuja, Mwenyezi Mungu akubariki na salamu nimezipokea. Lakini nitambue uwepo wa waziri wetu kaka yangu mdogo wangu Masauni, tambue uwepo wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye hatujamuona hapa, yuko upande ule wa pili wa kina mama, wakuu wa wilaya wote waliohudhuria, wakuu wa taasisi, waheshimiwa wabunge, namuona yupo hapo mdogo wangu Bashe, yupo hapo mdogo wangu Nape, madisi wetu wote, viongozi wa kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya zote mliofika hapa, wenye viti wetu wa mkoa wa Tabora, mkoa wa Shinyanga wa chama chetu, makatibu wa mikoa wa Dodoma ambaye yuko ndani na Tabora, wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa ya mkoa huu, wakuu wa idara mbalimbali, viongozi wa jumuiya yangu ya Istikama kutoka taifa na matawi mbalimbali katika taifa letu na mkoa wetu huu wa Tabora. Kwa sababu ya muda, naomba nitambue uwepo wa wageni mbalimbali wote kutoka pande zote za nchi hii, lakini pia na mkuu wetu wa mkoa wa Tabora naye amefika hapo, mdogo wangu Chacha naye naomba nitambue uwepo wako. Itoshe kusema nimetambua uwepo wenu, nimeuthamini na kwa hakika nimefarijika sana. Ndugu zangu, mimi nimepewa nafasi ndogo tu ya kutoa shukrani kwa niaba ya familia. Nataka nisimame mbele yenu kwa heshima na taadhima kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya familia ya Mzee Nassor, kwa niaba ya familia ya Mzee Hamdani, lakini kwa niaba ya jumuiya ya Istikama, kwa sababu Mzee Nassor ni mwanajumuiya hiyo na aliwahi kuwa kiongozi wa kitaifa. Tunatoa shukrani nyingi sana za dhati kutoka ndani ya nyoyo zetu. Amesema hapo aliposimama naibu katibu mkuu kwamba sifa zote za Mzee Nassor kila aliyesimama amezitaja. Kuendelea kuzirudia ni kupoteza muda au kuchelewa.
Anazo sifa nyingi, lakini sisi kama familia tuahidi kwa dhati kabisa, moja ya vitu ambavyo tutamuenzi mzee wetu ni kuyaishi yale yote alikuwa anaishi nayo, ili hatimaye na sisi tuweze kuvuta umati huu, tuweze kukubalika katika jamii. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Shukran, shukran sana kwa fasaha na kalima nzuri iliyosheheni maneno ya kuuliza na kuumiza. Mwenyezi Mungu akulipe kheri ndugu yangu kakangu Sheikh Muhammad. Naona Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana. Umefika katika wakati ambao tulikuwa tumeshamaliza itifakiyati zote. Sasa katibu atakuja nieleze inakuwaje ukifika wewe, mimi sifahamu. Na pia tunaye ndugu yetu Nawanda, naona anaingia hapa. Naomba mheshimiwa huyu sasa hivi ni mbunge wa kule kwetu, yeye ni ustadhi, amekaa pale anaonyesha ustadhi wake. Na basi kwa ufupi tutambue uwepo wa yeye na wale ambao wameingia siwajui. Katibu wa chama, na kuomba kidogo kwa mara moja uje umalizie. Lakini mzee wetu Nasoro Ali Farai, naibu mwenyekiti wa taifa, nilimtambulisha, hakuwa yupo, sasa amefika, asimame tu baba, simama. Huyu ndio mzee wetu, ndio mwenyekiti wa Istiqama, naibu mwenyekiti Istiqama Taifa. Na hii salamu ulizoniandikia nimekusimamisha uziseme mwenyewe, lakini tambue mwenyekiti na jopo lake la Istiqama tokea Mpanda wako hapa, wamefika. Haya ulioniandikia yaseme wewe, alafu ujue mkuu wa mkoa anafanya nini, mimi sifahamu. Naam.
Wassalamu alaikum. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama, nimepewa mtihani mgumu sana. Sasa yule ndugu yangu Mheshimiwa Paulo Matiko Chacha, turudi kule tu makao makuu, tulikuwa tunaitana mtumishi. Najua mtumishi utaniokoa katika huu mtihani, nisiendelee kupoteza muda. Ukisimama tu alafu watu wakaona uwepo wako, kwa kweli itakuwa imependeza na tutakuwa tumelinda itifaki.
Asalamu alaikum. Ndugu waombolezaji, na mimi pia nitumie fursa hii kutoa pole sana kwanza kwa mama yetu ambaye pia na mimi mwenyewe binafsi kwa maelekezo ya mwenyekiti wa chama wiki iliyopita tu, Mheshimiwa Saidi Nkumba alisema, Chacha, mimi ni kuombe, tunategemea ugeni wa Mheshimiwa Katibu Mkuu katika mkoa wetu, tungeenda kumwona mzee wetu, lakini hebu nenda. Na kweli nilienda, nilimuona. Nachoshukuru pamoja kwamba alikuwa hoi sana, alifumbua macho, lakini hakuweza kuwa anatambua chochote. Mimi mzee huyu ni mzee wangu sana. Wakati nipo mkuu wa wilaya Kaliua na mwenzangu Nawanda kama alivyotambulishwa akiwa mkuu wa wilaya Tabora mjini, alikuwa anatuita wote wawili, anawaambia wakina Medi hapa Mneki, hebu niitie Chacha na Nawanda. Tunakuja tunapanda juu hapo tunakula naye chakula. Lakini kipindi hichi cha uchaguzi mkuu uliopita, mzee aliwahi kumwambia msaidizi wake pale mmoja mwanaye, mpigie Chacha. Anasema hivi kachacha kapo, hebu kapigie kaje. Ilikuwa kama saizi, na mimi nikakimbia nikaenda. Anasema mimi nimekuitia kahawa tu, wewe kaa hapa tunywe kahawa. Nikakaa tukanywa kahawa. Akaniambia hivi yale mashamba aliyoanzisha Bashe kule ya kulima korosho, unajua na mimi nina shamba na nimechimba kisima pale, unayajua? Akasema najua. Kama huyajui mpigie Bashe akueleze, yapo kule Karangasi. Akasema mzee, yapo na shambani kwako nimefika, nimeona korosho zako zinaendelea vizuri, lakini wanakijiji wale wanakushukuru sana kwa kuwachimbia kisima. Huyu ndiye alikuwa mzee wetu, mzee Nasoro. Mungu amrehemu, lakini tuendelee kumwombea. Asante sana, nakushukuru sana Mheshimiwa Katibu wa Chama.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa nasaha hizo na kwa kulinda hiyo itifaki kwa ruhusa ya naibu katibu mkuu wa chama chetu. Ninapopeleka kipaza sauti hiki, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mneki wa mkoa wa Mwanza, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Jamali, nimekutambua, katibu wa CCM wa mkoa wa Shinyanga, lakini ndugu yangu Nawanda, Mheshimiwa mbunge Nawanda, tafadhali tumetambua uwepo wenu na viongozi wengine waliofika jioni hii, muda huu. Asanteni sana. Asalamu alaykum.
Ndugu zangu, shukrani sana. Riziki iliyoandaliwa kwa ajili yetu wote wote, na tutaomba wote tuwepo, tutaila baada ya kutoka mazishini. Sasa hivi mashekhe, Shekhe wa mkoa, ongoza jopo lako tuingie msikitini na jeneza liandaliwe kwa ajili ya swala ya faridha na swala ya jeneza inshallah.